Na mahali ambapo una msukosuko usiogope, hiyo sio msukosuko. Mungu anataka akutumie. Heshima ya utumishi mwaka huu. Nenda kajitahidi, kasimame, nenda tafuta mahali, simama. Mungu anaenda kubariki. Na wale ambao wanakusukuma wataanza kutafuta na usitake. Umetoka wapi?
Nimetoka Sinoni.
Si?
Sinoni.
Sinoni. Nani amekuleta?
Kuna dada mmoja hivi
Happy. Happy Mbise. Unamjua Happy Mbise?
kwa jina simjui, nilikutana naye tu nikamwelekeza changamoto yangu, ndo akanielekeza.
Ah, ulikutana naye tu. Lini?
Imekuwa ni muda kama
Ni muda. Wewe umetumia roho ya mauti na shida ni kwamba mizimu ndio inakuua. Na magonjwa ambayo atakuletea kwenye miguu, miguu imefanyaje?
nilipata ajali nikavunjika mguu.
Mizimu. Wewe una shida nyingi. Wala mna mtu ameenda kupigia nani ya kukuloga. Mizimu ya kwenu ndio inakula na wanataka uzikwe. Tayari katika ulimwengu wa roho nawaona wanakuja kukuchukua. Umeoa?
Nisaidie baba.
Umeoa?
Ndio.
Mke wako yuko hapa?
Hapana.
Umejiiba? Hajui. Kwa nini hujamwambia unakuja?
Mimi ni Muislamu.
Kwa kachoropoka tu ili asijue. Amejiiba. Tatizo hili mizimu hata wakuue. Watakuletea ajali, watakuletea ugonjwa, watakuletea vitu vingi sana. Na kwenye mambo yako pia nikiangalia hata nyota hauna, una nyota sifuri. Nyota yako ni sifuri, wameshachukua nyota yako siku mingi.
Nisaidie.
Naona Hawa, mwana Hawa. Naona Saidi. Saidi ni nani wako?
Saidi ni kakaangu mkubwa.
Na mwana Hawa?
Mwana Hawa ni mtoto wa shangazi yangu.
Hawa. Hawa. Naona katika ulimwengu wa roho kuna mizimu inakutafutana. Naona na pia kwenu mna mambo ya ushirikina sana. Hata umeshakwenda kwa waganga tu. Wengi wewe hapo.
Ni kweli.
Ulienda lini mara ya mwisho?
Mara mwisho nilipopata hii ajali
Juzi juzi tu. Mganga akakwambiaje?
aliniambia sijui nimetupiwa, sijui kazini, sijui nini.
Sio kazini, hii mambo ya mizimu inataka kukula. Nasikia maana hao, nasikia Saidi, wale wa ukoo wenu. Naona kuna mizimu inachangamsha huku ndani. Ilikuwa mtu afe mwaka jana. Mganga akakupa tiba gani?
Alinifanyia tu sikuelewa, lakini matokeo yake ilibaki vile vile. Sasa hivi ni kama mwaka, hata nikienda hospitali
Na madawa aliyokupa?
ni kama nilitumia kama siku tatu, siku mbili, nikaacha.
Niangalie. Niangalie. Niangalie mimi hapa. Cheki macho yangu. Kuna kitu inaingia ili nikuponye, nikuondolee mizimu nao waona usiku. Angalia. Uponyaji unakuingia. Uponyaji unakuingia. Simama. Simama. Uponyaji unakuingia kwa ajili ya huo mguu. Uponyaji, walikuwekea chuma. Una chuma ndani.
Ndio.
Unasikiaje mguu? Unasikiaje sasa hivi? Tembea tembea mpaka pale urudi hapa. Tembea. Tembea taratibu tu. Nenda. Nenda tu usiogope. Mama, habari? Habari yako? Niongee nao kidogo.
Ndio.
Oh. Katika ulimwengu wa roho pale kuna mganga huwa anakuja kila mara nyumbani kwako. Naona kuna kitu kinakuja, naona mpaka kinaning'inia, ndege inaning'inia kwenye hii inaitwa nini? Genchi, magenchi, sijui magenchi. Kwenye nini zile zinaitwa nini zile za ndani ya nyumba? Zile za genchi. Inaona nyumba haina gypsum kwanza bado.
Haina.
Haina, ya naona nani? Bado haijawekwa. Nini inaitwa? Magenchi tu. Yaani haina, bado hujaweka nani?
Ndio, ni kweli.
Si bado?
Ndio.
Yaani bado ni unaona bati kwa juu hapo hivi.
Ndio.
Naonyeshwa kuna kitu kinakuja kinaning'inia na ni ndege, na huyo ndege anavutika, naona anakuwa kama binadamu.
Nisaidie mtumishi.
Naona anakuwa kama anabadilika, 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 anabadilika.
Nisaidie mtumishi.
Na kuna mtoto wako ambao tayari wanamfanya awe shida. Mtoto.
Ndio, ni huyu hapa mtumishi.
Eh?
Ni huyu hapa mtumishi.
Mtoto wako ni upi?
Huyu hapa.
Ilikuwaje mtoto nyumbani?
Amekuwa kama eleweki, anaongea ongea ovyo.
Kama kuna uchawi uko pale ambao wameshakuweka kwa ajili ya kuharibu watoto, mume, yaani wanataka wamharibu mpaka mume wako.
Nisaidie mtumishi wangu yule pale.
Mume wake yuko wapi?
Yule pale mtumishi, nisaidie.
Mwanaume yuko wapi?
Huyu hapa mtumishi.
Hata yuko hapa kumbe, njoo.
Ndio.
Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Nipe tano. Ni tatu nayo, safi sana. Nigonga tena. Ana tatu. Ni mke wako huyu? Njoo, njoo. My God. Umewahi kuja?
Hapana mtumishi.
Huyu mtoto ndio kichwa chake sio sawa.
Ndio. Nisaidie mtumishi.
Nataka nikuombee kwa sababu uchawi upo. Na huo uchawi unatokea garage.
Ndio, anafanya kazi ya gereji mume wangu.
Nani anafanya garage?
Mume wangu.
Wanataka nyota yake inatumika kwenye magari, usaidie kwenye magari makubwa. Uchawi unatoka garage. Naona mtu ambaye kama fundi wa makenika. Naona katika ulimwengu wa roho kuna pepo ambaye anakuja. Naona lori, fuso, tandem.
Mm.
Tandem, una tandem.
Mimi hapana.
Naona mtu anaendesha tandem. Naona mtu anaendesha fuso.
Anaendesha fuso ni mume mwenzangu.
Nani?
Mume mwenzangu.
Mume mwenzako. Inaitwa mume?
Eh, ndio naishi.
Ngoja msiongee sana hiyo. Sisikike, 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 sisikike. Unajua yenyewe watu wa mtoto mna maneno sana. Nilipue. Nilipue. Huyu kijana wameshamchanganya, na sio kijana tu.
Eh.
Chochote kinaweza katokea kwa huyu, kwako, kwa huyu.
Kweli.
Kwa sababu naona ni vita. Kwa hiyo ile vita, na naona usiku kuna kitu inakuja inaning'inia kama ndege.
Mm.
Na ukiona akitaka kuondoka ni kama binadamu. Alafu naona fuso, naona garage.
Kweli.
Nataka nilipue haya mapepo ambayo nawatumikisha leo.